Hii ni sehemu ya makamishna wa Tume ya Rais ya masuala ya Kodi.
Mm. Ndiyo.
Tuko kama unavyofahamu 9, mwenyekiti wetu Mheshimiwa Balozi Sefue, Ombeni Sefue, lakini kwa ziara za mikoani ili tuweze kufika sehemu nyingi zaidi tumejigawa makundi matatu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mwenyekiti na wengine wawili wako sehemu nyingine upande wa Mwanza pamoja na timu nyingine watatu kama hivyo.
Mm.
Na sisi nitakupa nafasi tujitambulishe sote kabla ya salamu zetu,
Mm. Sawa sawa. Mm.
ili upate kutufahamu ndio tutaendelea kuzungumza.
Mm. Mm.
Mimi naitwa Mwanaidi Maajar, nafahamiana mheshimiwa,
Maarufu.
na ni mjumbe wa kamati ya Rais ya masuala ya kodi.
Ndiyo.
Mimi naitwa David Tarimo na mimi ni mjumbe wa tume.
Sawa sawa.
Mimi naitwa
Maana tunaingia kwenye himaya yako na sisi tunahitaji kila kitu kwako, ulinzi wako, lakini zaidi salamu, tupate kufahamiana.
Sawa sawa. Mm. Sawa sawa. Mm. Kabisa. Kabisa. Mm.
Na nyingine tu ni kwamba ujue tutakutana na wadau hapa wa masuala ya kodi watakaotaka kuja kuzungumza na sisi.
Mm. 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 Ya kodi, sawa sawa.
Leo tunaanza nadhani na timu ya wafanyabiashara zaidi, watakuja makundi kwa makundi.
Mm. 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 Mm.
Kazi kubwa ya tume utakuwa umesikia hasa ni kwamba Mheshimiwa Rais amesikia kilio cha walipa kodi wakilalamika utitiri wa tozo, wakilalamika namna tuna kodi inavyodaiwa na mambo mengine kadha wa kadha.
Mm. Mm. Ndiyo. Mm. Mm. Mm.
Sasa ameunda hii tume kwa nia ya kwamba lazima tutazame mfumo wetu wote wa kodi, sheria, taratibu, sera zake, namna tunavyokusanya kodi, ili kuweza kuangalia jinsi ya kuboresha mifumo hiyo, lakini pia jinsi ya kuboresha mapato, kwa sababu mapato yetu hayaendeani kwa kweli na maendeleo ambayo tayari tunapata, na jinsi ya kuwaleta wengine katika mfumo wa kodi ambao wapo wanaofanya kazi nje ya mfumo rasmi.
Mm. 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 Sawa sawa. Mm. Kodi, sawa sawa. Mm. Mm. Ya mfumo. Sawa sawa.
Na ni tume ambayo ina kazi kubwa, kwa ndio maana lazima tuongee na watu wengi, sio tujifungie alafu sisi tuje na mapendekezo.
Kweli. Mm. Maoni.
Kwa hiyo tumeshapata mapendekezo mengi sana tangu tumeanzia Dar es Salaam, Zanzibar na sasa mikoani, na tunaendelea kupata maelekezo.
Mm. Sawa sawa. Mm. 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 Mm.
Tuna secretariat ambayo na yenyewe inafanya pia utafiti wa hizi sheria, maana tunapaswa kuzichambua zote pamoja na wenzetu wanafanya nini.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Mwisho wake tuweze kufanya mapendekezo ya muda mfupi na muda mrefu, na hata kwenye zile hadidu rejea inasema specifically pia kwenye masuala ya jinsi tunavyofanya biashara na kuyaboresha mazingira yake.
Mm. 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 Mm.
Kwa kifupi, hiyo ndio kazi tuliyotumwa na Mheshimiwa Rais na ambayo tunaomba na ninyi tupe maoni yenu kama mnayo.
Sawa sawa. Mm. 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 Sawa sawa. Mm.
Ndio hilo tu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Sawa sawa.
Asante.
Na kuamua kuwa na tume ya kukusanya haya maoni. Kwetu sisi marekebisho haya yatakuwa ni msaada mkubwa sana, kwa sababu ile migomo ya dharura na makelele yataisha, la kwanza. Lakini pili, ongezeko definitely baada ya kufanya haya maboresho kutakuwa na ongezeko kubwa la mapato kwa serikali, kwa sababu watu wengi zaidi watalipa kodi. Niwapongeze sana ninyi sana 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 kwa kuaminiwa na kuteuliwa kwenye dhamana hii kubwa. Hongereni sana, na naomba Mungu awasaidie mmalize kazi hii vizuri zaidi kukidhi matamanio na matarajio ya Mheshimiwa Rais na sisi wananchi wake.
Pale kwako nimesikia baridi, ikabidi nijifunike.
Kwa kweli pole, mimi nawaambiaga kwa nini wanaweka 16.
Hiyo AC.
Hiyo si Ulaya? Weka 20, 24.